Hatamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote mpaka aingie kaburini. Pili, atajitahidi sana kujiepusha kabisa na kusema uongo, wala hatatazama wanawake, wala kufanya ufisadi, ufidhuli, hiana na uasi. Hata vikaribia vitendo vya namna hii, wala hatashindwa na tamaa mbaya za nafsi yake. Tatu, atatekeleza sala tano kwa nyakati zake hasa zilizowekwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na zaidi ya hayo atajitahidi sana uwezo wake kusali sala ya tahajjud, na atamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtakatifu, na daima ataomba msamaha wa dhambi zake kwa Mwenyezi Mungu, na kwa shauku ya moyo wake ataikumbuka hisani ya Mwenyezi Mungu na atamhimidi sana siku zote. Nne, tena hata wadhuru hususan Waislamu na kwa ujumla viumbe wote wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya tamaa mbaya ya nafsi yake, si kwa mkono wake wala kwa ulimi na viungo vyake vingine. Tano, atakuwa radhi juu ya kadri ya Mwenyezi Mungu katika kila hali ya tabu na raha, dhiki na faraja, msiba na neema. Kwa neno zima atakuwa tayari kukubali fedheha na maumivu katika njia ya Mwenyezi Mungu, naye atakapopata msiba wote hatageuka, bali ataendelea mbele kufuata amri yake Mungu. Sita, ataacha kabisa kufuata desturi mbaya ya kutii tamaa ya nafsi yake na kutii mila za watu, bali atakubali amri ya ufalme wa Qur'ani katika kila hali, na atashika kauli ya Mwenyezi Mungu na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo wake siku zote. Inabidi achane na mila zote, ambatane na mila ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana ya Ahmadiyya. Wengi wameacha mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kujijua. Kwa hiyo Ahmadiyya imekuja kuturudisha katika mila. Ataacha kufanya kiburi na majivuno, na ataishi kwa tabia njema na huruma, na atakaa kwa unyenyekevu, kwa adabu na upole sana. Atafahamu dini na heshima yake na kazi ya Uislamu kuwa ni bora kuliko mali yake na heshima ya nafsi yake na kuliko watoto wake na wapenzi wake wote. Atawahurumia daima viumbe wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu sawa na uwezo wake, naye atawaneemesha kwa zile neema alizopewa yeye na Mungu. Katika ahadi ya udugu atakayofungamana nami Masihi niliahidiwa, kwa sharti ya kutii kila amri njema, atatimiza ahadi hii mpaka kufa kwake. Na katika ahadi hii ya udugu ataonyesha utii na unyenyekevu wake kwa imara zaidi kuliko fungamano wote wa damu au wa bwana na mtumishi. Haya ndiyo masharti 10 ya kujiunga katika jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, tunakukaribisheni tuungane na jumuiya imeanzishwa na Mwenyezi Mungu na nabii wa Mwenyezi Mungu katika zama hizi, ambayo itatuongoza katika njia ile iliyonyoka iliyoambiwa, ambayo tunaiomba ndani ya swala katika Qur'an kila siku, katika kila rakaa swala katika sura Fatiha. Tuepuke na zile njia ambazo tunaomba tuepushe nazo. Tumtafakari kwa undani na tuungane naye, tuwe kitu kimoja ili tuweze kuipata neema zile za mbinguni. Ndugu zetu wa hapa, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Na sasa natoa fursa kwa ajili ya maswali. Yeyote mwenye swali anakaribishwa, mwenye hoja pia anakaribishwa. Sisi hatuna nani hii kiasi ya kwamba pengine mtu tuko hadharani hapa na tunapenda mtu aje hadharani, sio tunaondoka hapa tunaanza oh, wako hivi wako hivi na kadhalika na kadhalika. Huko itakuwa kusengenya ambao umekatazwa na Qur'ani tukufu. Sura Al-Qalam inasema mwenye kusengenya ni mwanaharamu. Sasa mtu yote baada ya sisi kuondoka asije hapa baada ya kuondoka ndio akachukua hivi nani na kadhalika, sema bwana tuwaite wenyewe na sisi tuko Tanga. Mtu yote atakuja bwana tuwaite, sisi tutakuja hapa insha Allah Aziz atatuthibitishia kwa Qur'ani tukufu. Kwa hiyo sasa tutatoa fursa hii, mwenye swali anakaribishwa. Karibuni, wakati ndio huo, karibuni.
Huyu bwana anauliza hizi karatasi bado nazo?
Shauri yake, shauri yake, shauri yake, situharibie mpango wetu. Angetuambia kabla tungechukua gari nyingine.
Anauliza hizi karatasi bado unazo zile ulizotoa kwanza? Kijana anataka kumsaidia kusambaza kwa watu.
Upande ule ulikuwa bado. Sawa. Karibu Sheikh. Takuuliza.
Na bayati hizo, bayati tarudi nazo.
Assalamu alaikum Wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, taasisi mnaokuja kutuelimisha Waislamu katika kitongoji cha Migombani, kwa niaba ya wenzangu na kadhi wa msikiti wa Migombani, mnashukuru Mwenyezi Mungu awazidishie baraka kwa kuwafahamisha hadithi za Mtume na kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina swali wala hatutakuwa na maswali. Tuombea kheri na baraka, nendeni salama. Sijui katika upande wa vijana, lakini kwa upande wa wazee katika msikiti wa Migombani tumeridhika na maelezo yenu, tunaombea kheri na baraka, endeleeni na shughuli za dini. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru mzee wetu amesema hana swali, ameelewa, na kama ametuelewa ndio tunashukuru. Ombi letu la mwisho tunaomba tuungane, tuwe chini ya imamu mmoja ambaye ameanzisha jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya. Maadam ndugu zetu wa msikitini wametuelewa, tunashukuru sana. Kwa hiyo karibuni sana, lakini mlango wa maswali uko wazi. Ustadh, karibu. Mpe.
Hii ni kwa ajili ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swala langu ni dogo tu. Sisi sote tu Waislamu, lakini natatizika kitu kimoja tu. Sijui mabwana nyinyi mwatoka wapi na makao makuu yenu ni wapi, na alafu vile vile wakati wa kuswali niliambia Waislamu tukaswali, lakini hata mmoja hatukumwona katika nyinyi kwenda kuswali. Roho yangu mimi ilikuwa na mushkeli kuona kwamba sisi Waislamu na jambo tunalifuata ni Uislamu, mbona hatuendi kuswali? Tutaamini vipi kama nyinyi wenzetu ndio ni Waislamu? Au kuna urefu gani ambao unakataza dini kutokuswali huko mnakotoka mpaka hapa, ikawa watu hawataki kuswali? Hili swala kidogo nataka utuwekee wazi na niweze kulijua. Asante.
Kuswali tumeswali swala ya Ijumaa hapo njiani kijiji cha Lumbwa, na kwa kuwa tulijua tutakuwa na shughuli ya kidini tukajumuisha swala. Baada ya swala ya Ijumaa tukachanganya na al-Asr, na hii imo katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na shughuli za kidini, wakati mwingine alikuwa akichanganya. Kwa hiyo leo tumechanganya, sio kwamba hatuswali, tunaswali swala tano. Hata sharti la pili lile linaeleza wazi kabisa, la tatu sema atatekeleza sala tano kwa nyakati zake hasa zilizowekwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye mtume ndiyo dira yetu sisi, jinsi alivyofanya na sisi tutatekeleza. Kwa hiyo hii ni sehemu ya jihad, kwa sababu hapa tunafanya jihad kabir ambayo kwa Qur'an tukufu, na hii nilieleza mwanzo tu wa tulipokuwa tunaanza hafla hii kwamba sisi tumeshachanganya swala ya Juma, tumechanganya na swala ya al-Asr. Kwa hiyo tunaswali swala tano, lakini tunapokuwa na hafla kama hii tunakuwa tumechanganya mapema, lakini siku zingine ambapo tunakuwa hakuna shughuli huwa tunaswali katika nyakati zake hivi hivi, dhuhur, fajr, dhuhur, Asr, Maghrib, Isha. Nadhani hizo ndio swala tano ambazo tumeagizwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni Waislamu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya iliyoanzilishwa mnamo mwaka 1889 na Nabii Ahmad alayhi salatu wassalam, nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuanzisha jumuiya hii ili kukusanya wacha Mungu kutoka kila pembe ya dunia, kutoka katika kila dini na madhehebu, waungane katika njia ile aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tanga tuko pale Faya, nyuma ya Faya ndio msikiti wetu uko pale, kati ya Faya na Lal Garage. Ukifika pale ndio makao yetu makuu ya mkoa. Makao yetu makuu ya kitaifa yako Dar es Salaam, Mnazi Mmoja pale, kituo cha mabasi cha zamani, na makao yetu makuu yako Rabwa Pakistan, lakini kwa wakati huu kwa temporary yako London, ambapo khalifa wetu mtukufu ndio anaishi huko. Kwa hiyo muhtasari wa majibu yako ndio haya. Ustadh, karibu nayo. Haya. Ongeza. Ingebidi utizamie yule.
Ile kupata na uzame huko huko bwana tu. Utizame yeye.
Hivi kunawezekana sababu hasa ambazo zinaweza kuto kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuongoza jambo kama hili?
Ukisema sababu hasa ya kuto kumwabudu Mwenyezi Mungu unakosea, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaabudiwa. Kama tungekuwa tumeiacha swala la asr kabisa, hapo ungesema tumeacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini tumekueleza kwamba tumeswali sisi al-asr, tumeichanganya. Na hii ni fundisho la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu. Nenda kapitie vitabu utizame sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilipotokea hali za jihadi kama hivi na kadhalika, walikuwa wakichanganya, si jambo jipya.
Akuwe na hii bila hii haisemi.
Nasema.
Ndugu zangu Waislamu, hii hadhara kwa kusema kweli mimi au pamoja na wenzangu nilikuwa sikutaka kuijibu, lakini kama imamu wa mji huu itakuwa sikufanya vizuri, kwa sababu mgeni akija basi mpikie japo chai, mfanyie japo uji. Kwa hiyo nimeruhusiwa na wazee kwamba japo neno moja niulize, pamoja na kwamba maustadhi hapa ametuambia kwamba kuichanganya hiyo swala ya Ijumaa na alasiri kutoka hapo Lumbwa hata maili moja ifiki ni sawa, twasema ndivyo alivyotaka ni sawa, kwa sababu hata wametuambia kwamba kama mtu hataki basi huwa hataki tu. Hilo la kwanza, na tena nasema lisiendelee na mjadala, liwe wenyewe ndivyo alivyotaka liwe liwe, lakini hakuna hata kitabu kimoja kikisema masafa yasiyozidi 300 na kwamba mswali swala msichanganye. Na jihadi hapa haipo, ila hapa kukumbushana mambo ya Mwenyezi Mungu tu. Mahala pa jihadi sio hapa. Hapa tunakumbushana yale ambayo Mtume ametaka yafanywe kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Halafu swali langu mimi ambalo limenitia wasiwasi ni kwamba ustadhi hapa ametuambia Ahmed Kadian amethibitishwa ndani ya Qur'an kwa aya ambayo imetokana na surati 7 na kama nitakuwa sikosei, lakini hakutufafanulia huyu bwana. Huyu Ahmad Kadian baba yake ni nani? Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu anavyodai huyu bwana. Baba yake ni nani na sahaba yake ni ipi? Kwa sababu tunafahamu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, mama yake ni Amina, amekwenda hivyo hivyo mpaka mwisho, anaye nafahamu. Lakini Ahmad Kadian kama tunataka tumfuate, je, unafuata kitu ambacho hukijui au wakijua? Na kama atakijua, mbona hatuambii Ahmad Kadiani baba yake ni fulani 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 fulani, na saba yake ni hii, mama yake ni fulani ni fulani. Huyu ni mtume. Mimi kwa kusema kweli, Waislamu, nilitaka tu mwenzetu ili kama tumfuate kweli, basi tuwe tunakwenda vile ambavyo anataka. Wa hadha, assalamu alaikum.
Asante sana ustadh, umesema hii si jihad.
Labda pengine ni uelewa finyu pengine au mdogo wa neno jihad, lakini kulingana na mafundisho ya Kiislamu jihadi ziko tatu. Kwanza, ndani ya Qur'ani tukufu tunaambiwa wajahidhum bihi jihadan kabira, fanyeni jihad kabir kubwa kwa kutumia Qur'ani tukufu. Hapa leo tupo twaitumia Qur'ani tukufu. Sasa ukisema hii si jihad, upingani na sisi, wapingana na Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu ndio anasema hii kuwa ni jihadun kabir. Kwa hiyo si sahihi wewe kuitoa hii katika jihad. Sisi tuelewa kwamba ni jihad kutokana na aya ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo kama tumechanganya swala, hii ni shughuli muhimu ya kidini. Hiyo ya sisi hatukuchanganya swala kwa sababu ni wasafiri, au maswala na mjia msafiri. Sisi tumeeleza kwamba tumechanganya swala kutokana na shughuli hii ya kidini ambayo ni jihad. Lakini hata hivyo, kwa kuwa kwetu wasafiri pia tunaweza tukachanganya na tunakuwa na kasru salat. Hapa si petu sisi kwetu ni Tanga, kuna umbali hapa kutoka Tanga. Haya, sasa ustadhi amesema kwamba sisi tutamkubalije huyu mjui nabii, hatumjui baba yake nani, mama yake nani, na kadhalika na kadhalika. Sasa hiyo ndio sababu ya kumkubali nabii, kumjua baba yake, mama yake na nasabu yake. Manabii wangapi hapa hawajulikani baba zao na baba zao na nasabu zao na kadhalika? Labda ungeniambia huyu nabii ana ushahidi gani, ana dalili gani ya kuweza kumkubali? Lakini kutaka kujua babake, babake yupo, mamake yupo, babu zake wapo. Hakutokea tu hivi hivi, hakutokea katika ardhi. Hii si sababu ya kumkubali nabii. Kama ungenieleza bwana ana dalili gani huyo nabii na kadhalika, tumjuaje kama ni nabii mkweli? Hili ndilo swali ambalo lingetakiwa liulizwe na watu wapate faida. Mirza Ghulam Ahmad lilikuwa jina lake, baba yake alikuwa anaitwa Mirza Ghulam Murtadha, na hii haina uhusiano wowote na unabii, baba yake wala mama yake, kama vile Bi Amina au Mzee Abdullah hawakuwa na uhusiano wowote na unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takuwa ajabu mtu aseme bwana, mimi siwezi kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka nijue baba ya Mtume Muhammad ni nani na kadhalika ni nani na kadhalika. Kwa hiyo Hadhrat Ahmad yeye alizaliwa katika kijiji cha Qadian Barahindi, ambayo anapatikana India ya Punjab ya Mashariki. Alizaliwa mwaka 1835. Alizaliwa kati ya mzee Mirza Ghulam Murtadha na Bi Shaukat Bibi mama yake. Na ukihitaji zaidi maelezo yake zaidi, kuna kitabu kinaitwa Masihi Aliyeahidiwa ambacho kimeeleza historia ya Sayyidina Ahmad, ambao unaweza ukapata humo baba yake alikuwa ni nani, mama yake alikuwa ni nani, alizaliwa wapi na nini na kadhalika na kadhalika. Lakini hili sio jambo lililotuleta hapa kueleza nasaba ya Ahmad. Jambo limetuleta hapa kueleza utume wa Ahmad. Kwa hiyo kama mtu ana maswali kuhusiana na utume wa Ahmad, haya ndio maswali ambayo tumekuja kueleza hapa. Hatukuja kueleza historia yake, sijui kazaliwa na nani na mababu zake na nini. Kwetu sisi baba yake, mama yake na nani na kadhalika, sisi sio muhimu sana. Muhimu sana ni yeye, kwa kuwa alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kama vile baba Ibrahim, sisi hatuna maana nasi sisi zaidi isipokuwa Ibrahim mwenyewe alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo baba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi kwa na maana zaidi sana, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio kumtafiti zaidi. Kwa hiyo ulianzia kueleza aya sura As-Saf aya 7, umemweleza kwamba huyo, lakini kutuelezea mnasaba na nini na kadhalika.
Katika aya ya Saf nimekuelezea habari ya mtume aliyetabiriwa na Nabii Isa ambaye jina lake litakuwa ni Ahmad na sifa yake ni kwamba ataitwa katika Uislamu. Sasa kitu cha kutizama ni kwamba huyo Ahmad ni Ahmad ni nani? Mtume aliyedai kwamba yeye ni mtume akaitwa Ahmad na pia akaitwa katika Uislamu. Hizi ndizo hoja ambazo nilizotoa na ndizo za kutakiwa kuchanguliwa.
Ndugu mhadhiri, nadhani sasa nimekupata, na nadhani kila ukizungumza unaanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu nitajie majina matatu ya Muhammad halafu umpate Ahmad.
Hili swali ambalo unaliuliza ni swali, kama ungekuwa umetafakari hotuba yangu, ni swali ambayo nikwisha lijibu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zipo baadhi ya hadithi ambazo zinazonukuliwa akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, Ahmad, Mahi. Lakini haya ni majina gani? Maana watu lazima watafakari kwamba haya ni majina gani? Ni majina ya sifa. Hiyo hadithi ambayo anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ana Muhammad, ana Ahmad, ana Mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra, mimi ni mfutaji ambaye kwa kupitia mimi Mwenyezi Mungu atafuta ukafiri. Hii kauli ya Mtume, ustadhi unanisikia? Lakini maana ustadhi tupo maana nitajibu mambo alafu utakuja tena kuwauliza yale yale na kudodosa yale yale ambayo tayari ninayajibu. Uwezo ka concentrate sehemu mbili, nisikilize mimi na kujibu vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimekueleza ipo hadithi ambayo inanukuliwa na watu kutaka kulazimisha kwamba hiyo ismu Ahmad ije kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inalazimishwa of course, kwa sababu sifa iliyopo katika aya hiyo haimuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amezaliwa, kabla hajazaliwa, mama yake aliona ruya alipokuwa mjamzito, akaona nuru imetoka katika tumbo lake imeangaza ulimwengu mzima. Akaambiwa utapata mtoto wa kiume jina lake Muhammad. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka anazaliwa mpaka anapata unabii amekuwa akiitwa Muhammad. Na kuna aya nne ndani ya Qur'ani tukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa kwa jina lake Muhammad. Iko mpaka na sura inaitwa sura Muhammad. Ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar. Ahmad hii tunakuja kuipata kwenye hiyo hadithi. Tena hadithi kitabu chenyewe si Bukhari, si Muslim, si nini, si kadhalika, ni katika vitabu. Lakini hata tukikubali hiyo hadithi inaeleza sifa zilizomo ndani ya yale majina. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ana Muhammad alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana kwamba mimi ni mwenye kusifiwa. Aliposema ana Ahmad, ina maana mimi ni mwenye kumsifu sana Mwenyezi Mungu. Aliposema ana mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra, mimi ni mfutaji ambaye Mwenyezi Mungu kupitia mimi ataufuta ukafiri. Sasa hii sentence hapo inaonyesha wazi kabisa kwamba ni sifa ambazo zinaelezwa ndani ya majina, sio jina lake ambalo amezaliwa. Jina la mtu ni lile ambalo anapewa wakati wa kuzaliwa. Ukishakuwa mkubwa, majina unayopata ni majina ya sifa. Ninaweza nikakuita wewe Muhammad Ali kwa sababu labda ni bingwa wa kupiga mangumi, lakini sio Muhammad Ali, una jina lako wewe ambao umezaliwa nalo na kila mtu ndo analifahamu.
Na hata unapokwenda shule wewe uandike jina lako la sifa, unaandika jina lako lile la kuzaliwa. Sasa juu ya hapo, hiyo aya yenyewe imeshafafanua juu ya kwamba zipo hadithi zinazosema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadhi yake ni jina ni Ahmad pia, lakini hiyo aya yenyewe imeshatoa sifa ya huyo mtume. Anasema yudaa ila alislam, ataitwa katika Uislamu. Sasa kama ni Muhammad, nithibitishie ni lini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa katika Uislamu. Hapo tuweza kukubaliana na wewe, lakini hii sifa ya kuitwa kwa Uislamu ni sifa ambayo ilimdhirikia Ahmad alipodai madai yake, Waislamu wote wakaungana kumtaka Ahmad atoe shahada arudi katika Uislamu. Kwa hiyo aya inakukatalia kabisa kumlazimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema ninalazimisha, ingawa ulitoa istighfar ukasema astaghfirullah, lakini ni kwamba aya hiyo ukisoma inakulazimisha kuonyesha kwamba wewe unalazimisha kwamba huyo ni Ahmad, lakini sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali huyo ni Nabii Ahmad ambaye atakayekuja atawakuta Waislamu wenye dini wapo, na hao ndio watamuita katika Uislamu baada ya kumuona kwamba ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo aya yenyewe imeshajieleza. Utaleta hadithi gani ambayo itakayokwenda kinyume na aya? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hadithi yoyote utakayoona imepingana na Qur'ani tukufu msiikubali. Sasa ustadhi wetu utatuletea wewe hadithi gani inayopingana na hiyo aya? Aya inasema ndio ataitwa. Hii sio hadithi, ni aya inayosema kwamba ataitwa katika Uislamu. Wewe unasema huyo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingawa kaitwa hapo ni Ahmad, lakini sifa yake ni kwamba ataitwa katika Uislamu. Tuthibitishie wapi Mtume Muhammad aliitwa katika Uislamu?
Wewe unasema mpaka tutamaliza eh? Kuitwa katika Uislamu aliitwa vipi?
Mtu akiitwa anaitwa vipi?
Mimi mtawazi.
Fulani njoo katika Uislamu, sio kuitwa jina, anaitwa katika Uislamu. Fulani njoo katika Uislamu. Aya imejibu, aya imejibu.
Nani alimuita?
Aya imesema hivi, sikiliza hiyo hiyo hapo hapo hapo, maana tunaiongelea aya ya sura Saf aya 7. Aya inasema hivi, falamma jaahum bilbayinati. Hebu fungua itizame hapo, maana tusio tunabishana, kumbe vitu viko hapo hapo.
Sasa kile kitu kutoka ngapi?
Aya 7 huko itakuwa aya 6.
Kwa ya saba au ya sita.
Tofauti sababu Sheikh Abdallah Swaleh Farsi bismillah yeye anaiona sio aya, sisi tuhesabu ni aya. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo tofauti yuko
Kwa hiyo tayari bwana mwana Mungu ndio kweli.
tofauti yeye. Hebu tizama sura Al-Fatiha utaona bismillah ameiandika kwa ni aya.
Nasema hivi.
Sasa hizi zingine kwa nini anasema si aya? Kwa ushahidi gani? Ndio sasa hiyo aya ya 6, baada ya 6 hapo endelea ya 7, falamma jahum bilbayinati.
Mpaka ya ngapi?
Soma hapo kwa sauti usikie. Hebu some hapo, soma hapo stop. Chukua mic watu wasikie. Chukua mic.
Hawa ni wabishi tu kwa watu tu. Sawa, nakuelewa. Aya ya 6 nasema hivi: wa idh qala Isa ibn Maryam Israil inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayinati qalu hadha sihrun mubin. Aya 6. Ya 7 nasema wa man adlama mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila wa huwa so huwa wa huwa huyu bwana wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ya nane nasema yuriduna liyutifuna nura Allah biafwahihim wallahu mutimma nurihi walau kariha al-kafirun. Sasa nataka nitoe tafsiri halafu nishereheshe. Asema aya 6, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kwamba kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad ni Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja, maana yake mwenye kushukuriwa kwa chake.
kwani vyake vyote ni vizuri. Lakini alipowajia kwa hoja hizo zilizo wazi, walisema huu ni udanganyifu uliodhahiri. Sasa jibu linakuja. Aha, sawa. Na ni nani dhalimu mkubwa wa nafsi yake kuliko yule anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo na hali anaiwata katika Uislamu, anaitwa katika Islamu na Mwenyezi Mungu anaitwa katika Uislamu. Sasa hapa wenzetu ndipo tunapobadilisha hapa. Anaitwa katika Uislamu ni yule Muhammad ambaye yumo ndani ya Uislamu. Nyinyi mwasema ni Ahmad. Ahmadi amekuja karne zipi za Uislamu? Naendelea. Na Mwenyezi Mungu hamuongoi au hawaongoi watu madhalimu wa nafsi zao. Inaendelea ya 7 ya 8. Wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu kwa vinywa vyao, na Mwenyezi Mungu atakamilisha nuru yake ijapokuwa makafiri watachukiwa. Sasa hoja bwana, mbona haraka bwana? Ndio wewe nini? Nakuja tena kuthibitisha. Hapa mwenzetu hapa alituambia hivi kwamba katika mambo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu kweli kweli ni kuwa mtu maneno yake mazuri na vitendo vyake ni vibaya. Anadanganya, anawadanganya watu. Mwenyezi Mungu anataka Waislamu wote wawe mkono mmoja katika kuendesha Uislamu mbele. 8 na 9, Mwenyezi Mungu anabashiri kuwa Uislamu utakwenda mbele tu hata wakipania vipi makafiri kupinga. Katika aya walioifanya ya 10 wameitia ukafiri wa kumdai unabii Isa huyo mtu. Sawa. Hapa sina mtu kushikia bwana. Huyo mtu wao na kusema ametajwa mtume kwa jina la Masihi aliahidiwa. Tumebainisha katika aya ya 115 ya Sura al-Baqara uongo na ukafiri huu, na katika aya nyingine sasa huko kumtaja kuwa Ibni Jabiri na Zairi ni kutaka kuzua tu na kupoteza Waislamu na kuwapoteza Waislamu. Sasa hili Waislamu lazima tulielewe. Halafu sasa nataka nirudi kwa huyu bwana aliyesema kwamba Muhammad katika juzuu ya 22 akasema kwamba aya ya 40, baada ya vitu vingi vyoshika, hebu nisaidie kalamu basi. Juzuu ya 22 aya ya 40. Mimi surati Al-Hizb Al-Ahzab. Ma kana Muhammadin aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bikulli shay'in ilma au bikulli shay'in alima. Hapa ndugu yetu ametafasiria kwamba Muhammad hakuwa ni mtume wa mwisho. Sasa hii aya Mwenyezi Mungu aliyoileta ilikuwa ya uongo, na akadai kwamba kuna wafasiri kama Abdullah Saleh Farsi kwamba kasema kwamba ndani ya kitabu kwamba haipingani, lakini maneno ya Abdullah Saleh Farsi yako hapa hapa sasa hivi na yamekataa na amesema huo ni ukafiri mkubwa. Haya hapa mkitaka nitanukuu maneno ya Abdullah Farsi aliyosema bwana kwamba yamekataa, yapo hapa hapa na msahafu ni huu, na mkitaka nitafasiri. Haya hapa asema katika hiyo aya 40, khataman nabiyyin, maana yake mwisho wa mtume, mwisho wa mitume, kinyume cha maneno ya uongo wa Ahmadia Makadiani waliojidai muhuri wa manabii na wakataja majina ya chungu ya wanavyuoni na vitabu vyao na kusingizia kuwa humo wamefasiri kama hivyo walivyofasiri wao, si kweli, ni kudanganya. Haya maneno ya Abdullah Farsi, huyu alisema kwamba sasa hivi bwana kasema kitabu hicho, hii hapa Qur'an. Mwingine alisema sana vibaya, aje aseme.
Ma kana Muhammadin aba rijalikum. Sasa haya tumjueje huyu bwana? Sasa hivi hapa katuambia kwamba kitabu hiki cha Abdallah Farsi amekataa, na kitabu hiki hapa cha Abdallah Farsi na kimekubali. Sasa hebu jamani tuwekeni sawa hapa. Atuweke sawa huyu bwana.
Umefafanua nani ameitwa katika Uislamu? Mtu amalize, hajamaliza. Nani ameitwa katika Uislamu? Katika haya.
Akasema ni Muhammad, hakuna mwingine.
Shekhe wetu inaonekana hakujitayarisha kwa hoja, bali amejua kuwa kitabu cha Abdallah Saleh Farsi kukiweka pale mbele yake kimsaidie hoja, lakini kinamchanganya. Ameeleza, tumempa hoja moja mzuri sana kwamba aya inasema huyo nabii ataitwa katika Uislamu. Katuambia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo ataitwa aliyeitwa katika Uislamu. Ndio swali alilokula kuuliza hivi, tuthibitishie wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa katika Uislamu? Maana lazima liwe wazi, maana mashekhe ndio staili yao hii, kutaka watu kuwaze. Ndio maana mbele pale Mwenyezi Mungu anasema yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahim, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao. Ni kwamba huyu Nabii Ahmad atakapokuja, wale waliojiwa na nabii huyo watakaoamua kumkataa, ndio hawa wanaeleza kwamba wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao. Aya inasema huyo nabii ataitwa katika Uislamu. Si tumesema ni Ahmad na tumethibitisha kwamba ulimwengu wote wa Uislamu Ahmad walimuita katika Uislamu, mpaka leo wanasema utoe shahada, wanamhesabu si Muislamu. Nataka tumwambie ututhibitishie wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa katika Uislamu. Kabla sijaendelea mbele, nataka ututhibitishie wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa katika Uislamu, sababu historia ya Mtume Muhammad iko wazi, ili tusiwachanganye watu, maana ukiingilia hoja hii na hii na kadhalika tutakuja. Lakini kwanza, kama unadai Muhammad aliitwa katika Uislamu, tuthibitishie. Njoo kwanza ustadhi wewe, uthibitishie wapi Ahmad Muhammad aliitwa katika Uislamu.
Mimi ngoja namaliza sasa hivi. Imekwisha. Ndugu zangu Waislamu, mimi nafikiri hapa tutakesa. Tutakesa kwa sababu huyu ndugu kishapanga ubishi, si kutufanya. Kapanga ubishi na ubishi si hatuwezi. Na ndio maana pale mara kwanza tu wazee wameniambia, bwana huyu bwana wewe usije maswali yake, kwa sababu hawa watu ni wabishi na kwa sababu wanataka wanavyotaka wao. Unaponiambia kwamba wapi Muhammad ametoka katika Uislamu, Muhammad ndiye aliyekuja na Uislamu, ndiye aliyepewa Uislamu, ndiye aliyepewa Qur'ani. Sawa? Muhammad ndiye aliyepewa Qur'ani, sio alikuja Uislamu. Uislamu ulianza tangu manabii wa nyuma, samahani sana. Muhammad ndiye aliyepewa Qur'ani. Sawa? Sasa kama akapewa Qur'ani Muhammad, na kama Uislamu ulianza tangu nyuma, tuseme hao manabii wote walitoka katika Uislamu. Na kama Muhammad hakuwa katika Uislamu, hakuitwa katika Uislamu, alikuwa akiitwaje? Hapa alipokuwa Muhammad alikuwa akiitwaje? Nimeshakwambia majina ya Muhammad ni mangapi, ukatamka mbele tukasikia, ukasema ni Muhammad, Ahmad, ukasema na jingine. Sasa mimi nakushangaa unapotaka kutuambia kwamba tukupe ushahidi, wewe ushahidi pia huna, unakubabaisha tu. Kwa hiyo hapa hatutakubabaisha sisi. Hii swala mimi nilitaka mwanzo lisiajibu haya maswali. Ndugu Waislamu, mimi nawaambieni haki ya Mwenyezi Mungu ya ukweli kabisa, hawa ndugu zetu kama mashehe wa tangu enzi na zama wamepigana nao vita na mpaka leo wapo. Kwa hiyo lengo lao kubwa, anayeona kwamba ndivyo, mkono wa kulia uende, anayeona sivyo lakini hawa tutabishana nao mpaka alfajiri, hawezi kubali, kwa sababu hili ni jambo ambalo tayari wamelipanga. Watafanya kila njia. Hizo aya tayari wamezibadilisha badilisha. Kwa hiyo mimi nadhani sitaki niendelee sana, maana kwanza mimi mnajua mimi sikawi chuki. Mtu akienda kwenye mambo ambayo sivyo sivyo, mara moja utashikana makobu bure. Huyu bwana maswali.
Tutampa, lakini kwanza tumweke wazi. Kwa hakika ndio maana sisi tukaweka kipindi cha maswali na hoja, kwa sababu wanapokuja hapa, mwanzoni nilisema kabisa wale wote wanaosema kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawana dalili. Mwenyezi Mungu hakuwapa dalili, na nikwambieni kwamba mtashuhudia jinsi watakavyokosa dalili. Shekhe wetu anasema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anaitwa katika Uislamu. Wakati akasema pia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliita watu katika Uislamu. Na wakati anaita watu katika Uislamu, hakuna wakati wowote katika historia inayoeleza kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa katika Uislamu. Aya inasema huyo Nabii Ahmad alipowafikia kwa ishara zilizo wazi, akasema huu ni udanganyifu uliodhahiri, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo, ilhali anaitwa katika Uislamu. Ni nani wanaosema hivi? Swali aliloniuliza, qalu hadha sihru mubin, wale waliosema huu ni udanganyifu dhahiri ndio waliosema hii habari, kwa sababu hapa amefika nabii jina lake Ahmad, kawafikia watu, hawa watu wakakataa, wakasema wewe waitwa katika Uislamu. Mbele Mwenyezi Mungu anasema yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, hao watu wanaosema kwamba huyu anayeunamwita huyu katika Uislamu wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, kama anavyojitahidi shekhe wetu hapa. Anasema kwamba mimi sikutaka kujadiliana nao kwa sababu mashehe wetu wameanza toka mwanzo mpaka wapo, na kama mtu haonyeshi aya ya Qur'ani tukufu anatuiga ubishi, alafu kumtanguliza shekhe. Ndio niliyosoma aya moja hapa kwamba Mwenyezi Mungu anaeleza kosa la Wayahudi, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi, waliwashika mashehe wao, watawa wao na wanazuoni wao kuwa miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Wao watolewa aya za Qur'ani hapa. Tumekutolea aya si chini ya tatu. Tumekutolea aya sura Al-Araf, Mwenyezi Mungu anasema bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu. Tumekutolea sura An-Nisa, Mwenyezi Mungu anasema watakaomtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana madaraja manne, unabii ukiwa moja wapo, usidiki, ushahid na usali. Tumekutolea sura Al-Imran, Mwenyezi Mungu anasema alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima lazima aje mtume msadikishaji. Tumekuambia Qur'ani ni kitabu na hekima, lazima aje mtume msadikishaji. Hizi zote wala huzigusi, wakwenda kung'ang'ania khatamun nabiyyin. Khatamun nabiyyin tumeieleza vizuri sana kama ungekuwa umetusikiliza, lakini kwa sababu itikadi ilikuwa imekithiri wakati unasikiliza, hukuweza kupata nini nimechokueleza. Nimeeleza jambo la muhimu sana hapa. Sababu ya kushuka hiyo aya khataman nabiyyin ni kumtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kashfa. Ndiyo, baada ya kumuoa Zainab binti Jahsh, kama huelewi shekhe wangu, kasome hata maelezo ya Sheikh Abdalla Saleh Farsi hapo. Maelezo yake utakuta ameeleza sababu kwamba alimuoa Zainab binti Jahsh, alafu ambaye alikuwa ametalikiwa na Zaid bin Harith ambaye alikuwa anasema kwamba ni mwanawe wa kupanga. Wakasema wewe mtume gani umeoa namna hii? Ndio ikateremka aya hii, kukaa na mwana wa Zaid. Makana Muhammadun aba ahad min rijalikum, aya inaanza hivi. Muhammad si baba yote kati ya wanaume wenu. Wanakana pale kwamba anakana pale kwamba Zaid si mwana wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakin Rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sema nyinyi mkashifu, amuelewe kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na si mtume tu wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyina, ni muhuri wa manabii, yani mbora wa manabii wote. Sasa amesema kwamba tizama jinsi amevyocheza shere. Amesema tizameni Sheikh Abdalla Saleh Farsi amesema makafiri na kadhalika na kadhalika. Sisi tunakubali Muhammad Abdalla Saleh Farsi ametuona sisi makafiri, hiyo ni uhuru alionao. Lakini nilipomnukuu Sheikh Abdalla Saleh Farsi ni maelezo yake ambayo aliyatoa ya neno khatam. Katika aya hiyo hiyo sherehe yake ameandika maana za neno khatam. Ya kwanza kabisa kaandika muhuri, kaandika pete, sijui kwato za farasi, na kaandika na mwisho. Kwa sisi hatukumchukua Abdalla Saleh Farsi kwamba anaafikiana nasi moja kwa moja, lakini kitu ambacho amekikiri amekiandika pale ndicho tulichokinukuu. Sasa kama Abdalla Saleh amekiri kwamba khatam manake pia ni muhuri, na sisi ndio tunaitumia, na hii maana haipingani na aya nyingine yote ya Qur'ani tukufu. Kwa nini ung'ang'anie maana ambayo inapingana na aya chungu mbovu za Qur'ani tukufu? Qur'ani inasema imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati. Kwa hiyo utakuta kwamba haya yote ni kuendeleza itikadi, na hao mashehe kama wameshindwa kututoa ni alama kwamba hawana dalili, hawana hoja na dalili, na kila akija tunawaambia tuthibitishie. Kama kweli unaamini kwamba khatam ni mwisho, hakuna mtume, tupo shahidi. Mwenyezi Mungu anasema fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mtakapozozana katika jambo lolote lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si tumezozana kwamba khatam haileti maana ya mwisho, bali ni kwamba ni mbora wa mitume na mitume wataendelea kupatikana. Tumetoa aya zaidi ya tatu zinazothibitisha kwamba mitume wataendelea. Kama kweli shekhe wetu nasema khatam manake ni mwisho, hakuna mtume, tupe aya moja tu.
inayosema kwamba hakuna mtume. Mkabidhi ustadhi hapa.
Mimi sina maswali mengi isipokuwa tunataka ushahidi. Tumwambia Ahmad kazaliwa 1889, sawa?
Akuzaliwa 1835.
1800
35.
katika kijiji cha Kadiani.
Ndio kazaliwa kijiji cha Kadiani.
35. Upo ushahidi?
Kwamba kazaliwa 1835.
Ndio. Ngoja bado maswali endelea, kama maswali manne afu tujibu pamoja yote.
Ushahidi upi tunataka?
Jingine katika Suratul Kafi umezungumza Qur'ani imeteremshwa kwa Nabii Musa. Sawa?
Kwamba
Qur'ani imeteremshwa kwa Nabii
Qur'ani, Taurati,
Taurati. Hii Qur'ani Muhammad.
Qur'ani kwa Mtume Muhammad.
Sawa? Kwa sisi tunakwenda kwa Qur'ani, si ndio? Uongozi wa Qur'ani ndio imamu wetu ambayo ya Muhammad. Sasa huu uongozi wa Ahmad kitabu chake labda tukielewe pia. Sawa? Uongozi wake umeanza vipi na tuendelee nao vipi? Kwa sababu sasa tuna uongozi wa Muhammad ambao ni Qur'an. Mawili hayo. Jingine la tatu, nataka ushahidi katika Qur'an ama hadithi. Msafara wenu mliotoka Tanga mpaka hapa mkatumia kukusanya swala mbili ya Ijumaa na alasiri pale Lumbwa pale, kwa ushahidi gani? Labda Qur'an pata mahadithi pia. Nimemaliza.
Asante sana. Swali la kwanza amesema Ahmad amezaliwa mwaka 1835. Kuna ushahidi gani kama amezaliwa mwaka 1835? Ushahidi ni kwamba wale waliomzaa wamesema hivyo. Vitabu vipo vimeandikwa, ameeleza kwamba amezaliwa mwaka 1835, na kimoja kipo hapa hapa jirani yako Lumbwa, kinaitwa Masihi Aliyeahidiwa. Nenda kakisome kile, utakuta kimeeleza mwaka aliozaliwa, kwa sababu ushahidi ni wale ambao walimshuhudia wakati amezaliwa.
Sababu gani?
Masihi aliyeahidiwa, aliyeahidiwa.
Masihi
Swali la pili amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu chake ni Qur'an. Sasa Ahmad kitabu chake ni kipi? Si ndio?
Ahmad
Kipi kitabu cha Ahmad? Sawa sawa. Ndani ya Qur'ani tukufu kuna vitabu vingapi? Ustadh nakuuliza swali.
tatu kwa nne nne.
Vinne. Kuna mitume wangapi?
Mtume iko mingi 25.
Mingi, mingapi? 25. Kwa hiyo kuna vitabu, kuna mitume 21 hawana vitabu.
Sawa.
Kwa hiyo kama Ahmad akikosa kitabu, bali hawezi haithibitiki kwamba si mtume. Nabii Harun alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuwa na kitabu, kitabu chake alichotumia ni Qur'an, ni Taurati. Mitume wote waliokuja baada ya Musa, wengi tu waliokuja baada ya Musa walikuja kutumia kitabu cha Taurati. Wako mitume wa aina mbili, wako mitume ambao wanaleta kitabu cha sheria, yani mitume wa kuleta sheria, na wapo mitume ambao hawaleti kitabu, ni wakuja kuwarudisha watu katika sheria. Qur'an inasema walakad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi birrusul, na tulimpa Musa kitabu na tukafuatisha mitume baada yake. Hawa mitume waliofuatisha baada ya Musa walikuja kuhukumu kwa kutumia Taurati. Sikumbuki ni sura gani, ni iko katika sura Bakara, iko katika sura Bakara mwanzoni mwanzoni, tafuta unaweza ukapatiwa hapa, ile ni katika sura Bakara. Halafu katika sura Al-Maida aya 45, sura Al-Maida aya 45, Mwenyezi Mungu anasema alileta Taurati ikiwa ni nuru na mwongozo, na wakahukumu kwa kutumia Taurati hiyo manabii na wasiokuwa manabii. Sura Al-Maida Aya 45.
Maida.
Aya 45 inatueleza kwamba Qur'ani, Taurati walihukumu Taurati kwa kutumia Taurati. Manabii wako, baadhi ya manabii walihukumu, hawakuwa na kitabu chao, walitumia Taurati. Kwa hiyo Ahmad na mitume wote watakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu chao kitakuwa ni Qur'ani, kuwarudisha Waislamu katika Qur'ani. Kama vile wale mitume waliokuja baada ya Musa, kazi yao ilikuwa ni kuwarudisha Wayahudi katika Taurati. Vivyo hivyo mitume watakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yao ni kuwarudisha Waislamu katika Qur'an. Na mtume alishasema, sayati zamanun la yabqa min alqur'ani illa rasmu, itafika zama Qur'ani itabakia maandishi tu.
Moja la mwisho lile.
Okay. Swala la mwisho nasema ushahidi wa kuchanganya swala. Kuchanganya swala, iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaeleza wazi kabisa, tena si swala mbili, bali zichanganywa sala zote. Walikuwa katika jihadi fulani, wakishitingwa sana na jihadi, na mpaka zikapita swala zote, na wakaja kuzichanganya sala zote, zimo ndani ya vitabu vya hadithi. Kama utafungua vitabu vyote vya hadithi, iwe Bukhari iwe nini na kadhalika na kadhalika, kitabu salat au babu salat, hivi vitu utavikuta vimeelezwa wazi kabisa. Na kama umekuwa ni mtu ambaye umezama katika somo la fiqh, hili ni jambo hata mtoto wa darasa la chini kabisa analielewa katika fiqh, kwamba katika suala la kuchanganya swala katika masuala muhimu ya kidini yamo ndani ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatujenda nje ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wewe huna hiyo hadithi.
Hadithi kwa hawala sasa hivi sina, lakini ipo.
Nimekuja katika vita nyinyi, mbona hamna silaha?
Hilo ni swala la msingi sana ambalo tumeulijia hapa.
Basi nitakatafuta
So, tutakutafutia kwa sababu Bukhari mimi ninayo pale nyumbani, Tirmidhi pia ninayo pale nyumbani, na wala sikutegemea kupata swala la kuuliza swala, sababu mimi sikuja katika masuala ya swala. Nimekuja swala la muhimu sana kueleza kwamba nabii wa Mwenyezi Mungu amekuja ambaye ni Ahmad. Kwa hiyo hilo ndio swala la muhimu ambalo limenileta hapa. Kwa hiyo wewe kama fika yako ya Shafi haikuruhusu jambo hilo, hiyo ni swala la imamu wako. Lakini sisi imamu tunayefuata ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ushahidi huo upo.
wewe ni nikio kwako hiyo na ushahidi.
Inshallah tutakupatia, kwa sababu Bukhari nayo vitabu hivi vipo, ni jambo la jepesi sana katika fika, ni jambo la kawaida. Sema tunaona ajabu wewe ulishtuki, lakini wenzako wote wanalifahamu, linafundishwa katika, nenda katika vyuo vyote. Kama umesoma Tamta, kama umesoma Mawa, nenda kamuulize mwalimu wako, je, kuna uwezekano wa kuchanganya swala? Yeye atakujibu. Hili si swala. Karibu.
Hata mwalimu wa dini vile vile pia.
Karibu, karibu, karibu.
Sogea.
Nani wacha mapanga nyumbani bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu Maalim, mimi nimekuja na maswali, naomba unieleweshe. Mimi sio msomi kama wasomi wenzangu na sikuja hapa kubishana na wewe, isipokuwa na maswali yangu mimi matatu tu, naomba utufahamishe na wenzangu. Kwanza umesema mtume wako Ahmadia amezaliwa 1835. Sasa swali la kwanza linakuja, alianza kutangaza mambo ya dini akiwa na miaka mingapi? Moja hilo. Mbili, huyu mtume wako bado yu hai au alikufa? Na kama alikufa, je, alikufa mwaka gani? Nafikiria kwa hapo mimi nimefika mwisho.
Asante. Huyu bwana alianza kutangaza dini zamani sana, toka wakati wa ujana wake, kabla hata hajaanza kupata utume, kabla hajapewa utume, kwa sababu kuitangaza Qur'ani tukufu ni faradhi kwa kila Muislamu. Na ilipofika mwaka 1891 ndipo alipotangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amemteua yeye kuwa Masihul Mauud mwaka 1891.
Na umesema yuko wapi? Yuko hai au ameshakufa? Alizaliwa mwaka 1835 akafariki mwaka 1908. Alipofariki 1908 akachaguliwa khalifa wake wa kwanza kutoka 1908 mpaka 1914 alipofariki. Alipofariki khalifa huyo wa kwanza akachaguliwa khalifa wa pili 1914 mpaka 1965. Akachaguliwa watatu kutoka 65 mpaka 82 alipofariki. Wa nne akachaguliwa kutoka 82 na ndiye anayeongoza jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya, ambapo kwa sasa hivi yuko London, Uingereza. Kuna swali lingine ilikuwa nani? Ndio mwisho. Kuna lingine ambalo lilikuwa umenani? Okay.
Lipo swali ambalo umelijibu lakini sivyo ambavyo nataka, kwani nataka nifahamu mimi na ndugu zangu. Nimekuuliza hilo swali la pili, alipewa utume au alianza kutangaza dini akiwa na miaka mingapi? Wewe umeniambia alizaliwa 1835 na akaanza kufanya shughuli zake mwaka gani? 90 na ngapi? 1896. Ndio mahali?
Nimekwambia alianza kutangaza dini kabla hajapata hata utume.
Ndiyo. Alafu kaniambia
Na nikakwambia kwamba alitangaza kwamba yeye ni Masihi mwaka 1891.
akiwa na miaka mingapi?
Sasa hii ni kiasi cha kucalculate tu
Sasa ndiyo nilitaka kwamba
na moja.
utuambie kama Muhammad vile alivyopewa utume akiwa na miaka 40. Sasa ndio hiyo ilikuwa tunataka tujue kwamba je, mtume wako alipewa utume akiwa na miaka mingapi? Mbona unapiga sasa hivi hesabu hizo, utatuchanganya mwalimu.
Kama kuchanganya, kwa hakika utajichanganya tu mwenyewe, kwa sababu kupiga hesabu ni kitu cha muhimu. Sikutaraji kuja kupata maswali ya chini kiasi hichi kwamba alipata nabii akiwa na umri gani na nini na kadhalika. Kama mwaka unafahamika, ukikalculate pale unapata tu mwaka. Ukitoa mwaka 1891 kutoa 1835 ni miaka 36. Hakuna kanuni ambayo inaosema kwamba nabii lazima awe na miaka 40. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata unabii akiwa na miaka 40, kuna manabii 120,000 wamepita. Hakuna ushabii kama manabii wote, ushahidi kama manabii wote walipata unabii wakiwa na miaka 40. Cha msingi ni kwamba yeye alipata unabii. Kuna ushahidi kama ni nabii? Hilo ndio swala la msingi ambalo linastahili kuna nini kuulizwa. Lakini kusema kwamba alipata unabii katika umri gani, akiwa na umri gani na ushahidi, hakuna ushahidi, hakuna sehemu yoyote ambayo inasema kwamba nabii lazima apate akiwa na umri miaka 40. Ila Qur'ani tukufu imetupa ushahidi mmoja ya kumpima nabii mkweli. Qur'ani tukufu inasema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin, kwamba kama Muhammad angezua haya tunamfunulia baadhi akasema ni wahi wakati si wahi, tungelimkamata kwa mkono wa kulia, kisha tungelimkata mshipa mkubwa wa damu, na hakuna yoyote ambaye kati yenu angeweza kutuzuia. Sasa huu ni umri wa kumpima.